Kulewa, chanzo ni wewe, jua chanzo ni wewe.
Baraka, inakuwaje?
Poa na
E bana, fresh sana mwanangu. Naongea na Gamidi kutoka Zero Planet SFM.
Niambie mwanangu, swali.
Fresh sana mzee, nimekutafuta sana mzee baada ya kuangalia pia video yako YouTube eh.
Eh?
Yes, afu naona kama video haionekani hivi. Nini kimetokea mzee?
Ile mtuko vingi kwa nafanya mchakato wa kuipandisha tena kutoka kwa YouTube na
Unasema video mmefuta kwa nini yani imefutwa wakati juzi na jana nimeona namba 9 kwenye zile video ambazo zina trend, na kwaje mmefuta?
kuna mchezo mchafu ulikuwa unafanyika kwenye YouTube yangu, kwa tukaona leo channel yetu kwenye channel hiyo video nitoe kwenye fungue channel mpya. Yeah.
Unaposema kuna mchezo mchafu ulikuwa unachezwa na unaamua kufungua channel mpya wakati channel yako ina video nyingi sana, ngoma zako nyingi sana, na mara mwisho kama miezi 5 iliyopita umeweka ngoma ya mama, ile ilikuwa ni audio. So unakuwa kama sielewi, unatuchanganya mzee.
Kwa sababu channel ina taratibu. Tangu zamani wanang'ang'ania kwamba ni channel yangu na lakini ilikuwa ipo chini ya sheria na bado hiyo kesi inaendelea. Lakini kwa muda huo ambao ilikuwa tunajipanga tukaamua kuanza account mpya na channel mpya ambayo itasimamia mambo yangu, kwa sababu watu wanataka kuona video YouTube, kuweka video YouTube. Kabisa sio nzuri.
Unaposema management yako ya zamani ndo wanasababisha hivyo, ni kwamba unazungumzia Rockstar ama?
Chini ya YouTube.
Okay, na kumbuka wakati jamaa pia wanakusaini ya Rockstar design kama walikubadilisha pia na jina kutoka Baraka the Prince mpaka ikawa Baraka the Prince. Usije kama mwanangu mwisho wa siku nao pia wakaamua kunyang'anya na jina kama walivyofanya kwenye akaunti yako ya YouTube.
Haiwezi kuleta mgogoro kwa sababu ni jina langu, jina ni haki yangu, jina langu. Ndio na kinalo, sio mtu yoyote na jina langu.
Bana, pole sana mwanangu, mimi nitaka kujua kuhusiana na hilo. Na vipi pia kuhusiana na lugha ambayo umetumia kwenye ngoma yako sometimes mimi sijaelewa, unajua ni lugha gani?
Ndio ndio kwenye ile vitu kama ni ile ya Kijaluo ambayo ndio yangu mimi mwenyewe tumeimba kinyumbani, kwa ni lugha ya Kijaluo.
Du, bana poa, kama neti inazingua sana mzee. Na ile lugha inamaanisha nini? Yaani vitu ambavyo umevimba kwa ile lugha kwa Kiswahili, yani tafsiri yake ni nini?
Ilimaanisha kwamba nilikuwa natamani nikupeleke nyumbani nikamuone mama, nilikuwa natamani nikupeleke nyumbani nikawaone watoto wetu, yaani ndugu zangu.
Bana poa poa, jambo la mwisho tukamilishe mzee kwa hiki ambacho tumeamua tukifanye kwa siku ya leo.
Nawapenda sana watu wangu wa Njombe, nawapenda sana watu wangu wa Iringa. Sawa, nahitaji sana support yao ukanda huo, kwa sababu fanbase kubwa na mashabiki wangu wengi, so sometimes iko hewani, nahitaji support yao tu.
Bana poa, pamoja sana mzee.
Asante.
Bana, kama network haijakuwa nzuri kwa upande wetu, lakini Baraka the Prince huyo hapo umemsikiliza, anasema kwamba Rockstar ndo design kama wameamua kumwambia aondoe ile video kwenye channel yao. Inaonekana wakati wamesainiana mkataba Baraka kuingia Rockstar, design kama walikuwa wanashikilia kila kitu. Kwa hiyo jamaa amefuta ile video YouTube na wanahangaika kufungua account nyingine tena waweze kuupload ile video. Sasa sielewi zile video za kitambo ambazo zimeuploadiwa pia kwenye ile channel itakuwaje.
Hii.